Unda juhudi.
Katika matangazo yetu leo, mimi naitwa Kasim Shole, mtangazaji wako wa DFTV. Mambo gisi unavyoyaona katika tuko Buyenzi barabara 5 kwa ya Karimu. Wale ambao hawajui kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, Karimu tuko naye. Karimu ametoweka dunia na mimi mwenyewe nimekuwa shahidi, nimeenda hospital nikaona maiti yake gisi ilivyokuwa amebebwa, lakini tuko na wamoja katika miongoni mwa familia, tunataka tumuulize maswali mawili matatu, kipi ambacho kimetokea na Karimu ameaga dunia saa ngapi?
Ukweli wa mambo Karimu ameaga dunia ilikuwa mida saa 6, kwa sababu nimepewa taarifa nikiwa katika ofisi ya Alhaku Dawa. Lakini baada ya kupewa taarifa, kwa sababu nilikuwa mtu wa karibu sana na Karimu, hata kabla ya miezi mitatu kama nyuma, kama miwili hivyo, tulipata nafasi ya kufanya dua humu ndani kwa lengo kwamba hii ni dunia tuko nayo, muda wote mtu unaweza ukafa, lakini ukumbuke kwamba unakufa umemwachia nini Mungu. Kwa hiyo ilikuwa mida ya saa 6 nimefika hapa nikamwona sisi, nikamwambia vipi, basi tuwahi kwa mganga. Basi moja kwa moja tumeelekea mpaka Ngagara Quartier Nefu katika hospitali ya Maison des Officiers. Nikauliza vipi, mbona iko hapa na watu wanajua kama alikuwa hospitali militaire, imekuwaje? Basi tu taarifa ndio ikaja kwamba kule kuna vipimo vilikataa, ndio ikabidi afanyiwe transfer. Baada ya hapo sisi tukachukua mwili na kuanza kuleta taratibu mpaka kumfikisha hapa.
Lakini habari ambayo tuko nazo sasa hizi watu kwa kueleza kwako unasema kama ilikuwa saa 6 alikuwa amefariki, lakini habari mimi ambayo nimeipata ilikuwa pande saa 4, kwa sababu hata saa 5 nilikuwa niko kwenye hospital yenyewe Mess des Officiers. Sasa kipi ambacho tutaelewa, kipi ambacho tutasikia? Unasema saa 6 na nilikuwa pale saa 5 alikuwa ameshafariki tayari.
Mimi nasema saa 6 kutokana na taarifa iliyonifikia mimi saa 6, na mimi ndo nilikuja nyumbani, na mimi ndo nilikuwa Maison des Officiers, na mimi ndo nimeenda kuona na daktari, na mimi ndo nimeleta gari mpaka imefikia hapa na kumleta maiti. Kwa hiyo mimi nazungumza ni habari ambazo nazijua mimi zenye uhakika. Hayo mengine mitandao, kila mtu anaweza kasema la kwake.
Sasa Karimu alikuwa mgonjwa kabisa. Punde alikuwa tu hospitali, lakini wakasema kama hospitali hakuna kitu ambacho kinamsaidia kwa sasa, ikabidi kwanza wamtoe hospitalini wakamleta nyumbani. Sasa kitu gani ambacho tena tumesikia anakuwa hospital Mess des Officiers, na wakati mahali ambapo alikuwa akitunzwa ilikuwa ni hospital militaire?
Hospital militaire alikuwa kwa lengo la kufanyia hivyo hivyo matibabu kama siku zote unavyosema kwamba mgonjwa kama mgonjwa lazima mtu uhangaike katika nafasi ya kujaribu tu, awe mzima si mzima, familia haiwezi kumchukua mtu na kumtupa ndani. Kuna mtu anaweza akapewa paracetamol isimsaidii na akaendelea tu kuitumia tu kwa sababu uhofu tu ya watu. Lakini alikaa pale hospitali, mimi nimeenda tena kumuona hospitali militaire na nimepata nafasi ya kuongea na wazazi wake pia. Ndio zilikuwa taratibu za kuwaza tumsafirishe lini na nini na nini, lakini ndio hivyo imeshabidi na ishatokea ni kufa tu.
Na kuna wamama ambao walikuwa wakifanya shughuli zao hapa asubuhi, waliona kabisa Karimu mwenyewe akaamka na miguu yake miwili akaelekea hospitalini, lakini watu wengine wanasema kama Karimu gari imembeba, lakini wamama wanasema amekwenda na miguu yake mwenyewe. Sasa hali kama ya Karimu ametoka hapa kwenda na miguu akatembea mwenyewe, kipi ambacho sana sana kinaweza kikakuwa kimemfanya Karimu sasa hivi kaiaga dunia na kafa, na asubuhi alikuwa iko salama? Mnafikiri nini ambacho kinaweza kuwa kimetokea zaidi ili afikie kwa muda wa saa 4 ameshafariki au saa 5?
Mimi nafahamu kwamba hakuna mtu asiyefahamu kama Karimu alikuwa ni mgonjwa, au ametembea au amekwenda kwenye bajaji. Kuna wengine atakwambia wamemnyanyua, kuna wengine atakwambia ilikuwa ambulance ilikuja. Kila mtu atasema ya kwake, lakini pointi ya msingi tu ndo ashafariki hivyo. Haina haja ya kujua ameenda saa ngapi, ameenda na nani, ameenda na gari gani, ndo ashakufa. Taratibu ni sisi za kuandaa tu kumstiri na kutaka kujua kipi kilichosababisha afe. Yani ina maana watu hawajui kama Karimu alikuwa anaumwa, ndo ishabidi ashakufa. Tusitaki kuchimba yani mpaka tujue alikufa na nini, ilikuwa saa ngapi, walimpiga shindano gani, dawa gani. Ishatokea, kifo kimetokea, ni Mungu ashapanga tu.
Ndiyo shehe, unajua Karimu alikuwa mtu ambaye anajulikana sana katika mji wa Burundi na watu walikuwa wanampenda sana, wameendelea kumsupport katika wakati alipokuwa mgonjwa, maradhi yake yote watu wamemtolea, kuna mchango fulani ambao amemtolea. Ndio maana hata watu wengi wanataka kujua kipi ambacho kimeendelea, kwa sababu hali yake ilikuwa iko nzuri, lakini kipi ambacho kimeendelea sasa hivi kuona Karimu asubuhi alikuwa iko sawa, lakini labda Kuna kingine kitu ambacho magonjwa fulani ambayo ilikuwa imemsumbua zaidi, watu walikuwa wafahamu, lakini ikatokea mpaka Karimu sasa hivi akaiaga dunia.
Ugonjwa wa Karimu ni ule ule ambao unafahamika na unaweza kuwa unaumwa leo unapona, kesho unafika unafariki. Unajua Mungu anaanza kukupa uhai tu kidogo, pumzi zikae vizuri, ikawa ndio Mungu anakutupa tu message kwake ikuoneshe una nguvu ili uende tukio liweze kufanyika. Lakini kujua aliyetoa pesa, hakuna aliyetoa pesa eti Karimu apone, anayeponya ni Mungu. Yaani kutoa pesa zako sio ndio kuokoa kifo. Ishabidi, ishatokea, ndio makadara. Si ni kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi.
Pole sana.
Tumesha.
Habari za kwako kijana?
Bana, salama.
Mauzo, ulikuwa nani sana wa Karimu? Naona wakati maiti imefikia kwa Karimu, ulikuwa sana karibu sana na Karimu.
Ya, nilikuwa karibu sana na Karimu kwa sababu Karimu kwanza alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye tulikuwa tukijadiliana sana, ni mtu ambaye tulikuwa tunabadilishana fikra hapa na pale.
Kwa sasa hivi unajihisi aje? Unafikiri kama kuna pengo gani? Kwa sababu unajua Karimu alikuwa ni mtu ambao watu wengi walikuwa wanategemea, walikuwa wanampenda sana, ikabidi watu wapasha habari wakatoa wito Burundi, watu ambao wako nje, Warundi, wanani kumsaidia Karimu. Ndio maana watu wengi wanataka kujua kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna wamama, baadhi ya wamama fulani wanasema kama Karimu wamemwona asubuhi alikuwa yuko strong, unajua japokuwa udhaifu, lakini mwili wake ulikuwa uko strong kidogo, anatembea mwenyewe. Lakini sasa ghafla tukapewa habari, mimi mwenyewe nilikuwa hospitali nikaona maiti gisi ilivyobebwa, mimi mwenyewe nimeshangaa. Sasa sijui kitu gani sasa hivi tunaweza tukawaambia watu ili waelewe kipi ambacho kimetokea, kwa sababu pesa ambazo walikuwa wakisema wanataka kumtunza zilikuwa zimepatikana, lakini muda umechukua, muda umekuwa mrefu sana, na sasa hivi Karimu ametoweka. Sasa hatujajua Warundi, watu wa nje wanataka kujua kipi ambacho kimetokea na kipi ambacho kitaendelea na kipi ambacho kitafanyika.
Mimi nafikiria kwanza kwa upande wangu mimi inaniuma sana. Inaniuma sana kumpoteza Karimu kwa sababu Karimu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa karibu sana na Karimu kwa sababu Karimu ni mtu ambaye alikuwa analeta changamoto kubwa ya tasnia ya sanaa ya hapa kwetu Burundi, na ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu sana. Kupitia kazi ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa inatosha kuwa ni changamoto ambayo kila mtu angepaswa kujua kwamba sanaa ya Burundi ipo, na alikuwa anaitangaza nchi yake kwa juhudi zake zote ambazo alikuwa anazifanya. Mimi kuhusiana swala la kuzungumzia namna gisi ambavyo ninavyojisikia, kwanza mimi najisikia siko poa baada ya kupata taarifa hizo. Taarifa mimi zimenikuta niko ofisini kwa sababu sehemu ambayo natumikia ni sehemu ambalo ni kundi ambalo linaitwa Al-Haq Dawa, lilikuwa karibu sana na Karimu, lilikuwa likifanya dua na Karimu, lilikuwa likijua hali ya Karimu anytime, lakini nilikuja kuzipata hizo taarifa, ni kitu ambacho kimeniuma sana. Ama kuzungumzia swala la watu ambao wanazungumzia kwamba wamemwona Karimu anatoka nyumbani kwao yuko salama, walimuona Karimu amenyanyuliwa kwenye gari ama amefanya nini, kila mtu ataongea yake. Kama sisi tunavyoelewa jamii ya Kiswahili, kila mtu ana yake ambayo atakayoongea kuhusiana swala la Karimu, lakini yote hayo ni mipango ya Mungu. Jambo linapotokea ni kumwachia Mungu ndo anayepanga. Sisi binadamu hatuna ambacho tunaweza tukakibadilisha, maana la kutokea limeshatokea.
Pole sana.
Asante sana.
Habari za kwako kaka? Habari za kwako? Hebu unajisikiaje kwa mtu kama Karimu, mtu mkubwa ambaye alikuwa akipendwa sana? Juksi, mambo vipi? Kwema. Hebu unajisikiaje kusikia habari kama hizi, ndugu ambaye alikuwa karibu, rafiki yetu mpendwa tulikuwa naye, lakini sasa hivi bahati mbaya tumepigwa simu eti Karimu ametoweka dunia?
Nadhani hii ni funzo hususan kwa sisi wa vijana. Kwa sisi vijana tunaojituma kwa kufikiria maisha yetu ya baadaye, inatufunza kwa nafasi kubwa kama vijana yani. Kifupi labda tu niseme kazi ya Mungu haina makosa. Haina maana kujifikiria mambo mengi mengi, tuvitu twingi twingi, tumekwenda tumerudi, hoja nyingi nyingi zisizokuwa na maana. Muhimu kama kisi wanavyozoea kutuambia kwa Kiarabu kuwa kuli nafsi dhalikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ndio maana sasa complain, mawazo mengi mengi, sijui ameenda amerudi, sijui fulani anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema, basi acha tu Mungu afanye kazi yake, baada ya sherehe maisha yanaendelea.
Unajua kitu ambacho kinazidi kupatia watu stress kwenye kichwa, kwa sababu kweli Karimu ametoweka, tuko naye sasa hivi, lakini pesa za mchango zilikuwa zimetolewa, kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini muda mfupi tu mambo yakazidi kubadilika, wakasema watu kama hawatokwenda tena Nairobi, wanataka kwenda Ubelgiji ili apate matunzo yaliyokuwa kabisa.
Mazuri zaidi kuliko ya Nairobi. Sasa unafikiriaje hicho kitu, umekichukuaje hicho kitu mpaka kwa sasa hivi yule mchango ambao walikuwa mchangia Karim, pesa ambazo zilikuwa zipo, lakini kwa sasa hivi Karimu mwenyewe ametoweka, na labda angeenda Nairobi, labda waganga wangesaidia kidogo ili siku zake zizidi kusonga mbele kidogo.
Labda watazamaji niwaambie kitu kimoja. Unaona, kila jambo linapojitokeza linakuwa na maana yake kamili, na kama wenyewe walikuwa wameamua hivyo, kama wanafamilia walikuwa na maana yao, haina maana kila mtu kuleta complain, kuanza kuwazungumzia vibaya ama kuanza kuzungumzia familia yake kwa utofauti, sababu nadhani kila mtu anapofanya kitu kwenye maisha yake anakuwa na maana halisi. Ndio maana sasa labda wao walikuwa na maana yao mpaka hiyo hali jitokeze hivyo, mpaka walete maana kamili ya kusema aende kutibiwa Ubelgiji, asiende kutibiwa Kenya. Sababu familia ndio ilikuwa inajua, sababu wenyewe ndio walikuwa wanakimbilia kwa katika mambo, japo sisi tulikuwa tunasaidia kwa nafasi nyingine, lakini na familia ilikuwa inasaidia kwa nafasi kubwa, sababu wenyewe ndio walikuwa wanaenda kila ofisi, wenyewe ndio wanajua plani zote. Ndio maana haina maana watu kuweka lawama ama kutoa lawama katika familia kuona Karim, haina maana, ila complain tuachie hapo, tusileti complain, sababu haya yaliyoikuta familia yao yatakukuta wewe pia, atanikuta mimi, sababu siwezi nikajua.
Bwana, poleni sana. Nafikiri Warundi watazidi kumlilia Karim, alikuwa mtu muhimu sana katika jamii ya Warundi, na basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun imetokea, basi hakuna cha kufanya. Poleni sana kaka,
Asante, tumeshapoa. Nadhani hii ni funzo kwa sisi wote, hususan wa vijana, sisi vijana tunaofikiria ndoto za baadaye. Hii itatufunza mengi kwa nafasi kubwa, sababu hata na wewe hapo mwandishi wa habari uko hapo bado kingaliki na ndoto zako. You have to do that. Ndio maana asanteni pia, na tuzidi tu kusubiria tusikie harakati za mazishi ni lini.
na kizuri ni kumwombea dua.
Insha Allah, najua Mungu atamfikisha maeneo salama insha Allah, sababu panapo nia hapakosi njia insha Allah.
Asante sana. Gisi tunawaambia ya inazidi kuuma kijana kama Karim kwa sasa hivi tulikuwa tukimpenda, alikuwa akifanya vizuri sana katika mziki wa Burundi na alikuwa mtu mashuhuri sana, watu walikuwa wakimpenda. Hata alipoanza kuumwa watu wakampenda zaidi, wakaendelea kumchangia. Lakini tuna mtu fulani hapa atajitambulisha na alikuwa anafanya nini na vipi anajisikia kwa muda huu na anaweza kuambia nini Warundi ambao wanatufuata kwa sasa hivi. Kaka, mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dr. Wakawaka OG.
Dr. Okaka, sasa hebu tuambie, nasikia ulikuwa mtu sana wa marehemu Karim, imetokeaje, imekuwaje mpaka sasa hivi Karim amefariki? Una habari gani ambazo unaweza ukatuambia na ukaambia Warundi sasa hivi ambao wanataka kujua kile ambacho kinaendelea kuhusu ndugu yetu ambaye ameaga dunia kwa sasa hivi?
Karimu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa na sisi pia tulikuwa kwenye kamati ya kuandaa show ya kuomba misaada nafasi mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia, lakini mpaka sasa hivi ambayo taarifa ambayo tumeipata ni ngumu sana kwa watu ambao tulikuwa tunasumbuka siku nyingi, miaka mingi tunamsumbukia, miezi mingi kabisa alikuwa hapa kwenye huyu ugonjwa wake mpaka sasa. Ya, na taarifa ambayo tumeipata saa 3 kama Mwenyezi Mungu anamuita katika mahali ambapo anapaswa kwenda na sisi wote ndio tunaelekea. Ya, na taarifa ambazo zipo inabidi kesho ndo azikwe, hawezi kuzikwa leo.
Na umesikia hizo taarifa za habari kama Karim ametoweka dunia ilikuwa mida ya saa ngapi?
Mimi nilipigiwa simu ilikuwa ni saa 4. Ya, ndio ikabidi kufika kwenye tukio husika.
Sasa unajua watu wengi walizidi kumchangia ndugu yetu Karim, mumefanya kile ambacho kinawezekana, mkafanya mkaomba mchango, watu wakazidi kumchangia, lakini bahati mbaya pesa zilikuwa zimeshapatikana, lakini bahati mbaya tena plane zikageuka ya kusema hatu kwenda elekea Kenya, lazima aende Ubelgiji. Na kwa sasa hivi sasa Karimu anatoweka, kipi ambacho unaweza kutuambia na kuambia Warundi?
Naweza sema tu labda kila ambaye alichanga Mwenyezi Mungu amlipe, na kila ambaye alifanya jitihada zote ili Karimu aweze kupona, na imani Mwenyezi Mungu atamlipa, maana kila unachokifanya kwa ajili ya kumsaidia mtu hakiwezi kwenda hivyo hivyo. Ipo siku tutaona matunda yake. Ya, kama hivi imetokea amekufa, Mwenyezi Mungu tu ampokee. Labda mengine watajua baadaye, labda familia ikaa chini kitaangalia cha kufanya. Ndio hivyo tena, ni kuwapa pole tu familia ambayo imekosa, na sisi pia kama jamii ambayo ilikuwa ni rafiki yetu kipenzi, alikuwa kwenye industry na pia ni mtoto wa nchi. Ni pole tu kwa nchi nzima, sababu sio kilio cha familia, ni kilio cha nchi nzima, maana alikuwa ni kijana ambaye kesho yake inakuja kuwa kingine kitu kwenye nchi.
Ndio hivyo.
Poleni sana, lakini habari ambayo tumezipata kwa kina mama ambao walikuwa wakifanya shughuli zao hapa asubuhi, wamemwona Karimu alikuwa akitembea kwa miguu yake, japokuwa maradhi ilikuwa inamsumbua, lakini alikuwa kwa afadhali strong kidogo, yeye mwenyewe akatembea. Lakini ghafla, unajua waone mtu saa 2 alikuwa yuko sawa, lakini inafikia mida ya saa 4 kusikia kama mtu amefariki ni kitu ambacho watu hawawezi kuelewa. Sasa unafikiri kipi sana sana kinaweza kuwa kinamsumbua? Ndiyo tulikuwa tunajua maradhi yake, lakini kipi ambacho kinaweza kuwa kimemuua kwa sasa, kwa sababu alikuwa yuko strong asubuhi, alikuwa anasimama na anatembea.
Kitu ambacho mnaweza kujua, habari za mitaani sana zisiingia kichwani, sababu kuna watu watawaambia, kila mtu ana maoni yake. Kuna mtu atakwambia uongo, kuna mtu atakwambia hivi. Kweli alikuwa anafanyishwa mazoezi ili endapo atakapoenda kwenye ndege hawezi kuenda, wanamshika, inabidi yeye mwenyewe ajitembeze. Walikuwa wanajaribu kumfanyisha sport ili miguu izoee, maana alikuwa amekaa muda mrefu, alikuwa amelala muda mrefu kwa mganga. Sasa inabidi wamzoeze kumtembeza. Ndio mazoezi ambayo alikuwa anafanya. Yeye mwenyewe alikuwa anaweza kujitembeza, anaenda chooni, anarudi. Ya ndio jitihada ambazo zilikuwa ziko. Ila watu wasiendelee kusikia sana mambo ya watu wanazungumza. Kila mtu kimuuliza pata kwambia mambo yake. Hakuna ukweli wowote. Karimu alikwenda kwenye dialysis. Jana amekwenda ikashindikana, ikabidi leo tena arudi, ndio amekufia huko huko kwenye dialysis.
Bwana pole sana
Mambo ya uongo. Ya, na asante pia.
kabisa, pole sana, asante sana dokta, na nafikiri nauma sana, lakini ni kujikaza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nafikiri watu wanalia sana, ni kitu ambacho cha kushangaza. Kijana alikuwa kingali mdogo, Warundi walikuwa wakitegemea labda atafanya kitu kingine kikubwa kikali sana katika nchi yetu ya Burundi, lakini kwa sasa hivi hatuko naye. Lakini habari zingine tukikuwa nazo, tuko karibu punde sana na familia ya Karim, na tunawapatia Warundi wote pole, na wale wote ambao walizidi kuchanga mchango wao, Mungu awabariki na warazishie. Nafikiri pale ambapo wametoka, Mungu azidi kuwarudishia, kwa sababu imetokea, hakuna gisi cha kufanya, hakuna ambalo alifanyiki duniani na hakuna ambalo alijatokea duniani. Poleni sana Warundi, poleni sana ndugu zangu, kaka na dada, baba na kaka, asante sana. Ndio hivyo, mnasikia watu wanazidi kulia kabisa, kijana mdogo ambaye anafariki, labda angefanya kitu kizuri, lakini watu wamejaa, wamekuja kutizama kweli. Watu wengine hawajaamini kabisa kwenye masikio yao kabisa kama kweli Karimu ametoweka, lakini kile ambacho tunawaambia kwa sasa hivi, Karimu hatuko naye tena duniani. Karimu ametoweka na familia wanasema labda wataenda kumwacha katika nyumba yake ya mwisho, watamzika kesho. Asanteni sana, DFTV tazidi kuwa nanyi mara kwa mara na mida kwa mida ili kuwapatia habari zilizokuwa sahihi zisizokuwa na mchanga ndani. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Kasim Joel. Asante.
DFTV. Tunda Juhudi.